Anza na majina.
Kore tale jina yangu mimi naitwa John Darus.
Majina.
Natoka Losu location, lakini nimekuja ward ya Maralal. Tuko na makutano ya wasee kwa sababu iko kitu alikuwa anaendelea hapo kati yetu na vijana yetu. Sisi hatulali, hatujui tunalala kama tuko na viatu, kwa sababu tuko na challenges kidogo ya watoto. Anaibanga ng'ombe yetu, anaibanga mbuzi, anaua watu akati yoyote. Lakini ile siku tumeamua tarehe 17 hapo mahali tuko ward ya Maralal, nami natoka Losu ward. Tumeomba Mungu siku ya leo, kuanzia leo mpaka ile Jumamosi, tumelaani mwenye anakuja tena tena kuua sisi wasee, kwa sababu tuko na watoto wajane, hatuna kina mama, hatuna kina wasee juu ya watoto yetu. Lakini pile wasee alikuwa ameamua, iko kitu naitanga fisi, na anakulanga nyama ya watu na anakulanga nyama ya ng'ombe. Na yes, fisi ni ya nakulanga nyama. Fisi tumeomba asikule nyama leo, asikule kesho mpaka Jumamosi, kwa sababu tunaoa hiyo watu ya kukuja kuua sisi. Tunalaani
Kabisa.
Yes, sio tunalaani ile uuaji ya watoto yetu, uuaji ya wasee yetu, uuaji wa kwa hivyo mimi nasema fisi asikule, asijaribu kula nyama, akule ile Jumamosi, kwa sababu katika hii wiki hiyo watoto wote, hiyo wahalifu yote anakufa.
Ntasho oshi mintoki aiko amu ketejoki oshi nemeoki.
Mimi naitwa Larus, natoka Losu.
Twende kwa Edika.
Kwa media.
Edika, anza na majina.
Kwa majina mimi naitwa Edgar Leparachon.
Nanya
Mimi nimekuja leo hapa tukiwa na clan zote 9 ya Wasamburu.
Ero niena hiyo warwar kangu bwana.
Na ile kitu imetuleta hapa imetuleta uchungu sana ambaye tumeiona. Mtoto Msamburu amerudi akawa mnyama ya Msamburu. Leo tumekuja kama Wasamburu clan 9. Tukakuja tukasema Jumamosi ile ingine tutakuja kulaani wale watoto ambayo wamekuwa sasa wakimwaga damu ya Msamburu mwenzake. Mimi nimeumia sana kwa maklani, kwa makabila zingine huko nje zikiniua. Sasa Msamburu amerudi ndani kuniua. Lakini leo nimeketi hapa nikiwa na vijana ambaye wanaitwa Moli. Moli na Lkuroro wamesema kuna rika mbili ambaye wanaitwa Kishami na Kumatwi. Tumesema tumelaani tena ule ambaye ataua tena atamwaga damu ya mtoto ya Msamburu. Kutoka leo tumewapatia siku 7 ya kwamba Jumamosi hiyo ijayo, vile umesikia mwenzangu amesema hapa, nimemnyima sasa fisi, nimemwambia fisi usikule nyama siku 7. Siku ya 8 kula mnyama ambaye mtakuwa mtoto ya Msamburu ule ambaye atakuwa anaua wengine. Kwa hivyo mimi naomba Moli na Lkuroroi waje wawe kichwa moja, na naomba pia serikali yangu ya national government na national county government waje pamoja na mimi ili nimalize ile kitu iko ndani yangu ya Msamburu. Nimeshukuru sana.
So kwa sasa labda nilisikia.
Asante. Tangu hiyo kitu ianze, wasee 11 wamewawa, wameuliwa na ng'ombe zinaenda. Na sikienda ng'ombe peke yake inarudi. Mimi nimesema sasa ng'ombe sikienda sirudishwe na mtu. Hiyo mtu mwenye aliiba arudi naye na tumuue. Hiyo kitu ndio tumepitisha hapa tukiwa wazee wa Samburu wote. Na naomba serikali zetu sote, ikiwa tuko na gavana wetu Lati Lelelit na county commissioner Wafula, tumesema mtupe mgongo kwa sababu mgongo ndio nimekosa nikiwa mzee wa Msamburu. Si ati nimekosa maoni, a. Wewe kiongozi ndio unipi mimi mgongo. Nimeomba leo mgongo yako ya county commissioner na governor na viongozi wengine kama Naisula Lesuuda, Senator Lelegwe na mbunge wengine wote kama ule Lekumontare na ule Eli Letipila. Nimeomba nyinyi mgongo, mnipe mgongo ndio niwashe damu iwashe kumwagika wa Samburu. Thank you very much.
Mimi kwa majina naitwa Payo Long'onyo. Mimi nimetoka pande ya Lolmolok, Sukutamar Ward.
Leo tumekusanyika hapa wasee wa Samburu wote, karibu zaidi ya wasee 2,000 wako hapa Nomotio ward ya Maralal. Tumekusanyika hapa ward zote ya Wasamburu. Kuna suluhisho ambaye insecurity hapa Samburu imekuwa sasa, ng'ombe ikienda, watu kiwawa hapa katikati ya Samburu na pande ya belt ya Losu Poro mpaka iende Amaya. Sasa sehemu hiyo hii wasee wanataka kukomesha ile kitu ambaye inasumbua Wasamburu kati yao hapa kwa siku hapa ward ya Maralal. Kwa hivyo leo tumepata kuongea ya kwamba wale waizi ambaye Wasamburu wanajaribu kujitokeza kuoa wengine ama kuchukua ng'ombe wengine, tumelaani leo siku ya leo, hatutafanyika. Na hiyo laana imekuwa ikifanyika jadi tangu Samburu ipatikane, na hiyo laana imekuwa ikikomesha kila kitu. Ya pili, tunataka kushirikiana, tumepata kuongea leo, tunataka kushirikiana watu wa serikali, watu wa county government na watu wa national, kwa sababu tunafanya kazi moja, kazi ya security, tuko pamoja. Tunataka ushirikiano kwa upande ya serikali na pande ya community. Ushirikiano ikishikana mkono pamoja, ikisaidia hii wasee, kwa sababu tangu miaka 5 ama 10 iliyopita kuna Council of Elders wamekuwa ikizunguka Wasamburu ikikaa vizuri, hawataki mambo yoyote iharibike kati ya Wasamburu na makabila zingine kama pande ya Turkana ama pande ya Pokot ama wengine ambayo tunapakana. Hatutaki. Tunataka watu ikae pamoja, ishirikiane ili maendeleo iweze kupatikana.
Mimi ni Lomoli kutoka Maralal. Naitwa Steven Letio, kaunti ya Maralal. Nilikuja hapa kuomba wazee wetu ya Wasamburu. Niliomba iko wakora walikuja, wanakuja kutuvamia, kutukosa amani ambaye sisi tuko ikiwa Wakristo. Wanatoka mbali, wanaiba, wanaua watu. Tumekasirika sana ikiwa wazee. Na nilikuja ikiwa mimi ndio Lomoli, ndio niko na ruhusa ya hiyo wa vijana ambaye wakuwa wahalifu. Nilikuja kuomba wazee 3,000 ya Wasamburu nafasi ambaye tafadhali tutaangamiza aje wahalifu ambaye walikuja kutuvamia, wamama zetu walali, ng'ombe ya maziwa ya watoto ya shule wanaiba, kila kitu, wamama wakae salama. Nilikuja kuomba wazee wetu ruhusa ambaye tutakuja kufanyia hiyo wahalifu. Wazee walisema utashikua baraka ile sisi tulipewa. Mimi naomba Mwenyezi Mungu anipee nguvu, anipee nguvu kabisa, nipambane na hiyo waizi, nishuke kaunti yetu ya Wasamburu akae salama. Tunataka 2022 tukae na salama, watu waingie kanisa, wajue Mwenyezi Mungu ndio kuna nguvu na kuna kila kitu.
Ngojine natoka Sirata.
Sawa sawa.
Rudia tena.
Mimi kwa majina naitwa Robert Longojine, natoka Sirata. Mimi ni mzee wa kati ya wazee ya Council of Elders. Naomba hivi, naomba serikali yetu ya Kenya, kwa sababu ya hii maneno imetushangia sana, mambo mabaya, hata maafa imetokea, wizi kubwa ya ng'ombe. Lakini sisi kama wazee ya Kisamburu tulikuja hapa tukishanga mchango yetu, tukasema tuje tufanye mchango ya kulaani hiyo waizi walivu wale wanatusumbua katika kaunti hii, na tunaomba Mungu atusaidie, na tunaambia hata Mheshimiwa Rais, sisi kama wazee wa Samburu tuko pamoja nawe, tunaomba tulaani hiyo watu tukiwa pamoja na wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, tulaani hiyo wahalifu yote waishe katika Samburu. Nimeomba hayo na nimesema Mungu atusaidie. Asanteni sana.
Lechimbiro, naishi Morijo, natoka Morijo, nimekuja kwa wasee hii mkutano ya hapa. Sasa ilikuwa sisi tumesirika mbaya sana, hata wasee amesema kila kitu vile tumeongea kwa kifuli ya wasee. Wasee ameshamaliza na tumesirika hata sana. Na hii kitu inaitwa laana kwa Wasamburu, kwa kimila ya Samburu sio kitu rahisi, lakini wasee amesirika kabisa, ameamua kusema tunalaani hii watu. Tumeamua kabisa sisi tunafanya hii mkutano Jumamosi ile inakuja, kwa sababu hata hii kitu imesumbua sisi kwa muda mrefu sana. Naona hii hata pahali tunafanya mkutano Tumerudisha ng'ombe ya Kerio Valley zamani imelikuja. Watu wahalifu wa Samburu wameleta mpaka Morijo, ya Morijo mpaka Barcelona. Nasikia hawa wameng'anyang'anywa bunduki, hawa wamekosa namna ya kurudisha hiyo mali. Hata saa hii imekuwa shida sana. Hata watoto wanalala kwa wasiwasi. Hata waili hata waisi saa hii ako na nguvu kabisa, kwa sababu anajua, kwa sababu ako ndani yetu, anajua wakina Farali wakina nani wamenyang'anywa. Saa hii tuko free kuiba, kwa sababu ukiingia msituni Rangers ameogopa hata kufuata, kwa sababu ana bunduki amerudisha hapa kwa police station. Tunaomba hata OCPD apatie hiyo watu bunduki, asaidiane na watu na police station, tusaidiane pamoja, kwa sababu sisi tunajua kuteremka na kuingia msituni, tunajua kila route. Hao watu wanang'ang'ana kabisa. Nyinyi mtapata report baadaye, sisi ndio tuko wapi? Front line huko mbele. Tunasaidiana kabisa, hata gasi yenu tukua rahisi sana ya police station. Polisi ikuwa gasi yao kwa rahisi. Sasa mambo ya wasee ameamua kabisa, ameamua Jumamosi ndio mwisho. Tunataka moli yote na Lkurroto yote, kama ile kitu kidogo nabaki kwa hiyo arika hiyo ya vijana kidogo kidogo, tunafanya kazi na hawa, tunafanya amani na hawa.
Anza na majina.
Kwa majina naitwa Douglas Leboyere, nikiwa mmoja wa wazee, na leo tumefanya mkutano hapa Yamo na wale watu ambao wamehudhuria wametoka sehemu zote za Samburu West Constituency, ward yote tano, na tumekuwa na wazee wa rika mbalimbali kutoka, tumekuwa na rika ambayo inazidi kama rika sita hapa leo, na yale ambayo tumekuja kuzungumzia hapa ni yale ambaye mambo inatendeka ya wizi na hii vijana wetu ambaye ni vijana wetu ambaye tumesema ni watoto wetu na ambaye wanatuhangaisha, wamehangaisha wafanyabiashara, wamehangaisha, wanakuja pia kwa Manyatta hapa karibu na town, wanapora na wanachukua mali, na pia wafanyabiashara wale ambayo tunawategemea kama wale ambayo wanakuja kununua mbuzi hapa, wanakuja wanawapora na wanachukua mali zao, na hiyo kitu imekera wazee, na wazee wameamua kuja pamoja, sauti moja. Leo tumezungumza zaidi ya wazee 3,000 na wameamua hiyo vijana tutawalaani, kwa sababu hiyo ndio njia moja ambaye wazee wanaweza fanya. Ya pili, wazee wameamua mwizi wowote ambaye mahali ambaye mwizi atakuwa ameenda, ikisemekana kama ni ward yenu mwizi ambaye ametoka huko, watu wa huko watakuwa punished na mpaka watoe hiyo wizi. Tumeamua kwamba mwizi atakuwa na mahali ya kujificha tena katika Samburu, na ndio kwa sababu wametuhangaisha sana. Hiyo ndio maana ambayo imetufanya tukuje leo hapa, na ni mzururu ya mkutano ambayo tunafanya next week kutoka Monday mpaka Friday, tutakuwa tumeita hiyo vijana wote rika ambaye inaitwa Lmoli, watakuwa wameita hawa na kuzungumza na hawa ili waseme wale waizi ambao wako ndani yao na waweze kutambua. Ya pili, tutakuwa na mkutano mmoja ambaye zitaunganisha sisi wote wazee tena kutoka ile ya Samburu West na wale pia wa Samburu North kutoka sehemu za ward ya Angata Nanyokie na Bawa. Tutakuwa na hao mkutano Saturday, tutaunganisha hiyo mkutano kama sisi wazee ili tuweze kuzungumza kwa sauti moja, kwa sababu hii ni kitu ambayo imekera sisi kama wazee wa jamii ya Wasamburu. Kwa hivyo Jumamosi tutakutana na hao wazee na tutarajia pia viongozi wetu wa serikali kuu kama DC ama County Commissioner atakuwa, na tutaalika pia hata wale viongozi wetu wa county government na viongozi wetu pia wa National Assembly kama viongozi wajumbe, tutakuwa kama wale watakuwa hapa, tutakuwa tunashirikiana ili tuweze kuamua mambo ya hao waizi kwa sauti moja.
Labda ongea hii.
Ambaye wazee wameamua leo hapa, wamesema kwamba wazazi ambaye hao watoto ambaye ni wanatoka hawa ni wahalifu ambaye watoto wao ni wahalifu. Wazee wamesema kwamba ya kwanza pia hao watalaaniwa na ya pili pia hao watachukuliwa hatua kama huyo mwizi ambaye, kwa sababu yeye ndio anafuga hiyo mwizi. Kwa hivyo kama ni mtoto yako ndio mwizi, wazee leo wameamua hata wewe mwenyewe ni mwizi. Wazee watakulaani na pia ikijulikana wewe pia utashikwa. Na hiyo ndio solution ambayo wazee leo wametoa hapa.